Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Alhamisi, ikiwa ni juma la 4 la Kwaresma, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Benjamini wa Uajemi, shemasi na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 7 hadi aya 14. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 31 hadi aya ya 47. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 5 aya ya 31 hadi aya ya 47. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayeshuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaoshuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilionao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamuamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala mtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msizani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki, ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kumwamini Yesu ili aweze kutenda kazi katika maisha yetu. Mpenzi msikilizaji, tumesikia injili ambayo ni mwendelezo wa injili ya jana, ambapo Yesu bado anawaeleza Wayahudi na Mafarisayo na hawa waandishi kwamba yeye hajajileta hapa duniani, yeye ameletwa na nani? Na Mungu Baba. Na leo Yesu anasisitiza msisitizo juu ya nafsi yake, anatoa ushuhuda juu yake kwamba yeye ndiye wa kutegemewa na ndiye aliyetumwa na Baba. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba baadhi ya viongozi wa Kiyahudi wanamkataa, wanashindwa kumwamini kwa sababu hajakidhi viwango vyao wao walivyokuwa wanavitaka. Yaani hajaishi kwa kadri ya viwango vya sheria na taratibu zao Yaani zile sheria zingine walizojipa wao, wakaona kwamba yeye atekelezi na hivyo hawezi kuwa mwana wa Mungu. Hivyo sasa viongozi wanamkataa Bwana wetu Yesu Kristo, na hivyo wanaanza sasa hata kutafuta nafasi ya kuweza kumwangamiza. Yesu leo anatuuliza pia mimi na wewe kwamba je, tunamwamini yeye? Je, tunaamini maandiko matakatifu? Kama tunashindwa kuyaamini maandiko matakatifu, hatuwezi kumwamini Yesu. Na je, tunaachaje kuyaamini maandiko matakatifu? Ni kuto kuyasoma na kuto kuyaishi. Inakuwaje we Mkristo miaka au mwaka au miezi usomi Biblia takatifu? We ni Mkristo gani? Kuna tofauti gani ya wewe kuwa Mkristo na yule aliye mpagani ambaye wote hatusomi Biblia? Swali hapo la kujiuliza, mpenzi msikilizaji, leo Yesu anatuuliza, je, tunaamini maandiko matakatifu? Jibu tunalifahamu wote. Ndugu zangu, Biblia ni silaha ya Mkristo. Haiwezekani kujiita Mkristo alafu bado uchukui muda wa kusoma Biblia, uchukui muda wa kusoma maandiko matakatifu ambayo Kristo leo hii anatuasa, anatuuliza, je, tunayaamini? Kuyaamini ndio kuyasoma na sio kusoma tu na kuyaishi. Lakini basi leo, mpenzi msikilizaji, sisi tunapaswa kuchunguza na kuona kwamba ni vionjo vipi au tamaduni zipi zinazotuzuia tushindwe kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo, tushindwe kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, tushindwe hata kupitia injili zake, tushindwe hata kusoma maandiko matakatifu kwa ujumla. Basi ni lazima tujiandae kupambana na vionjo hivyo, maana hivyo vinatufanya sisi tushindwe kusoma maandiko matakatifu, tushindwe kumwamini Yesu na tushindwe kusadiki yale ambayo Yesu anatutaka sisi tuweze kuyafanya na kuyaishi. Tuombe neema hizo ili mimi na wewe kwa moyo mkunjufu tuweze kuona kwamba tunapaswa mimi na wewe kufanya tafakari ya kweli, hasa kipindi hiki cha Kwaresma tukitumie vizuri, huku tukikumbuka kwamba yale mambo matatu ya msingi wa kipindi hiki, yaani kufunga, kusali na kusaidia wahitaji, yanafanya kazi vizuri kwetu sisi, ili basi na sisi tuweze kuwa kwenye kundi la kuamini maandiko matakatifu, tuweze kuwa kwenye kundi la kumwamini Yesu, tuweze kuwa kwenye kundi la kumwamini Mungu Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hiyo imeletwa nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Alhamisi njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma ziendelee kumiminika, kububujika katika maisha yetu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.